Yes. Mfungueni aende zake. Ina maana kwenda zako maana yake ni kwamba basi uishi maisha yako. Ulikuwa chini ya vifungo kwa muda mrefu. Ulikuwa unaishi kwa rehema ya aliyekufunga. Lakini sasa unaenda zako kuishi maisha yako, kufurahia maisha. Ay. Devil is a liar. Sema haleluya. Aende zake. Aende zake. Na nisikilize, ukisoma lile neno huku kufunguliwa sasa sio kwa Yesu kufungua. Maana Yesu alikwisha maliza. Yesu alikuokoa. Baada ya wokovu wako kuna watu wanawaambia sasa mfungueni aende zake. Na nimetumwa. Nasema nimetumwa kwa familia fulani hapa. Nimetumwa kwa ukoo fulani hapa. Nimetumwa kwa kabila fulani hapa kuambia hivi, asema Bwana, ni wakati wenu, ni wakati wenu wa kutoka, na mnatoka. Sema amen leo haya. Tunaanzia hapa, laana ya vizazi. Kuna taarifa wakitaka kujua wewe ni mtoto wa nani. Kama baba yuko hai na amekataa huyu si mtoto wangu, wanasema wachukue damu tu, wapime wajue wewe ni wa nani. Yeye ni mtoto wako, si mtoto wako. So kupitia damu wana uwezo kujua. Kuna kitu wakiangalia ndani ya damu wanajua huyu ni mtoto wa huyu. Na vile vile katika ulimwengu wa roho, maroho zinaweza kujua huyu ni wa hili kabila, huyu ni wa hii lugha, huyu ni wa hili taifa. Na kuna information na taarifa zingine sio nzuri ambazo zimebebwa kutoka kizazi hiki na zikahamishwa kuleta kizazi hiki. Matatizo mengi na vita vingi tunavyovipitia wala sio vyetu. Vita hivi vimebebwa na vinasaba. Kutoka 20:1-5. Sema haleluya. Anasema, na Mungu akanena maneno haya yote akisema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Sanamu za kuchongwa, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu, wala kilicho chini ya dunia, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Ninawabatilizia wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukia. Na anasema nami na rehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Na pale tunakutana na sheria ya laana ya vizazi. Laana ina uwezo wa kusafiri siku 400, miaka 400. Ili imalize kazi lazima isurvive miaka 400. Miaka 400 ikisha, then imemaliza hicho kizazi. Na Mungu anasema kuabuduo sanamu, kuabuduo miungu wengine, anasema Mungu ana wivu kwa ajili yao na vizazi vyao mpaka kizazi cha 4. Sijui ni nani yuko hapa na mpaka leo babu zako vizazi vinne kutoka nyuma walikuwa maaskofu peke yao, waabudu Bwana Yesu. Utagundua ndani ya nyumba hii huenda hayupo hata mmoja.
Tunatoka kwenye familia ambazo walikuwa waabudu sanamu, walikuwa waabudu miungu, walikuwa watu wa kutambika, na wameuza familia kwa wivu wa Mungu. Na sasa laana inatembea kutoka kizazi hata kizazi. Kuna ulemavu, uovu, na uovu ndio umekuwa ukitafuna hii familia. Na Bwana Yesu anakuja mara hii kuitoa hii familia katika hivyo vifungo. Kama ya kwako inatoka, nisikie useme amen iliyo hai. Lazima tuna kitu kinaitwa mti wa familia. Kila mmoja wetu aliye hapa anatoka kwenye mti wake wa familia. Wote ni mti wa familia. Ukiangalia vizuri, wewe ni tawi la ukoo fulani, wa mto fulani, wa nyumba fulani. Wewe ni tawi. Wewe ni matunda. Kila mmoja wetu. Na wakati mwingine kuna mambo tunajaribu kuyabadilisha kwenye maisha yetu pasipo kuzingatia sheria fulani za roho, ambazo bila kuzijali hizo sheria hamna kitu unaweza kubadilisha. Maisha yataendelea hivyo hivyo. Wewe utaendeleza utumwa wa mtu fulani. Soma Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 17. Mungu anafungua watu wake. Nasema Mungu anafungua hizi familia. Kama unaamini sema nami amen. Anasema katika Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 17, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Hakuna vile unaweza kubadilisha matunda kama hautaubadilisha mti. Angalia mstari wa 18. Anasema mti mwema huzaa matunda. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huzaa matunda mazuri. Tuendelee. Kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa, kutupwa motoni. Nina prophesy, kila mti usiozaa matunda mazuri katika lineage yako, ninaona Bwana akiukata na kutupa motoni katika jina la Yesu Kristo. Mstari huo, ndipo sa kwa matunda yao mtawatambua. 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 Inua mikono yako kwanza kumshukuru Bwana kwa neno lake. Mshukuru Bwana kwa neno lake asubuhi ya leo. Mwambie tu Baba asante kwa sababu ya kila ambacho anakwenda kufanya. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Reta toria la babosia. Anza kumshukuru Bwana kwa sababu laana ya vizazi inakwenda kuvunjwa na kuharibiwa kabisa katika maisha yako. Anza kumshukuru Bwana kwa sababu asubuhi yako ndio hiyo. Hiyo ndio furaha 2020. Bwana amekuwa akiongea. Kwa nini ufurahi? Ni kwa sababu unakwenda kufunguliwa, unakwenda kuwa huru na familia yako. Sheta la mande skatoria. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Reto sakataria. Yente ligra haskotoria. Varanda seketoria. Oh Baba, ninakushukuru. Jehova, ninakushukuru. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu tunakwenda kuwekwa huru, kwa sababu tunakwenda kufunguliwa, maana tayari umefanya, maana tayari umetufungua. Asante, maana ninakwenda kutana na neno langu litakalo niweka huru, litakalo nifungua, litakalo niinua, litakalo nitoa. Katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Sema nyuma yangu, Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa nguvu ya neno lako, kwa nguvu ya neno lako, kwa nguvu ya neno lako, badilisha mfumo wa damu yangu, badilisha mfumo wa damu yangu. Inua sauti yako anza kumwambia Bwana.
Amasotoria gadesha. Oh, mwambie Baba, mwambie Baba, mwambie Baba, kwa nguvu ya neno lako Baba, badilisha mfumo mzima wa damu yangu Jehova. Gusa damu yangu, mwambie Bwana. Gusa damu yangu, mwambie Baba, gusa damu yangu leo. Takasa damu yangu, safisha damu yangu, safisha damu yangu, takasa damu yangu. Kila taarifa mbaya zilizobebwa na mababu zangu na leo zinanitesa, na leo ninadaiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu wana wa Mungu, karuso toriga, takasa damu yangu leo, takasa damu yangu, takasa damu yangu. Tabia za kuzimu, tabia za mapepo ziniachie leo. Mwambie Baba leo, kila kilichobebwa kwa damu yangu, Yehova inuka kwa neno lako, kwa Roho Mtakatifu, takasa damu yangu, takasa leo damu yangu kwa jina la Yesu, takasa damu yangu leo. Oh, Salamanderebosia vakatariala babosaya, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kila roho iliyoingia kwenye maisha yangu kupitia babu walionitangulia, kila tabia, kila mateso, kila kuonewa, magonjwa yaliyoingia katika maisha yangu kupitia walionitangulia, kwa damu Jehova, Jehova.